Hapa ni makao makuu ya klabu yetu Jangwani, na nyuma unaona ni hadhira ya wananchi ambao wamehudhuria hapa kutazama mchezo wetu dhidi ya Al Ahly Sports Club. Nipo na Priva Beauty Shayo, naye nipo naye hapo tangu awali na tunaweza kuzungumza mawili matatu kuhusu tukio hili ambalo linaendelea. Uko vizuri Priva?
Bwana, kuna watu wameniuliza, bwana, tumeona umeposti picha upo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo.
Naam.
Sasa wanasema mbona tunakuwa tena Jangwani? Sikiliza, wewe ukinikuta sasa hivi hapa Jangwani, wewe pia na wewe jua upo Cairo.
Okay.
Na wewe uko Misri. Yaani popote utakaponiona na wewe jua uko wapi?
Upo Misri.
Ila sasa mechi inachezwa wapi? Yaani ukifika Jangwani leo unakuja uwanjani kuja kushuhudia mechi. Hapa Jangwani hapa leo panabadilishwa jina kwa muda. Hapa ni uwanja wa Cairo.
Panaitwa Cairo. Okay.
Kwa hiyo tupo Cairo, mwananchi popote pale ulipo, maeneo ya karibu hapa Kariakoo. Utakushangaa sana unakaa Kariakoo, unakaa Posta, unakaa Kigogo, Mabibo na haujafika mpaka muda huu katika viunga vya Jangwani. Sisi tunaamini kimwili hatupo nao, lakini kiimani tupo nao pamoja.
Lakini tupo nao.
Yaani roho zetu na roho zao ziko pamoja kwa wakati huu.
Na faida kubwa ni kwamba ukifika hapa, mbali na mpira, unaweza kutazama vitu vingi. Performance zinaendelea hapa, naambiwa Jimmy Manzaka naye anapanda kwa ajili ya kuperform, lakini wananchi dancers wa wananchi wapo hapa, wana mashairi kina Fumao Mbogo msanii wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata burudani, lakini pia tunaweza kupata picha angavu kabisa pale pale. Photographers wetu Young Africans wapo hapa na utapata nafasi ya kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ya Young Africans. Kwa hiyo tunakuomba wananchi, tunakusihi kwa sababu utamu huu hatutaki kuupata pekee, tunataka tupate utamu tukiwa pamoja, ama vipi?
Wewe njoo hapa, haijalishi utakachokikuta, lakini kitendo cha kuwa kwenye makao yako makuu ya klabu yako, wakati klabu yako ikiwa inatafuta historia aidha kuongoza kundi, lakini leo utakuwa unakuwa sehemu ya wale ambao wanaunga mkono klabu.
Ndio.
Unajua, ili uonekane unaisupport klabu, inawezekana huna hela, lakini wewe ukifika katika eneo hili, tazama, kuna wadhamini wamefika eneo hili.
Ndio. Ndio.
Hawa wadhamini wanachokihitaji ni wingi wa watu, kwa maana ya wao kupata mileage. Kwa hiyo unaweza, si lazima utoe hela, yani kuja kuengage
Wasogeze hapa kusikia vizuri, ndio.
na club kwenye maeneo haya ni kuiongezea hii klabu thamani ya brand yake, kwamba ni klabu ambayo inakuwa supported kila inapoanzisha jambo lake. Kwa hiyo kufika hapa si lazima upate kitu ambacho ni actual valued thing, ila wewe kuwa hapa unaiongezea thamani klabu yako.
Yeah. River, unawaona mashabiki wa Young Africans. Naweza kukuonyesha mwananchi, mashabiki wa Young Africans wanakula burudani, wanaenjoy, lakini si hao tu. NMB tuko pamoja nao, wenyewe wanasema karibu nao. NMB wamekuwa karibu na Young Africans muda wote. Na unazungumziaje hii halaiki ambayo imefika hapa kabla hata ya dakika 50 ama saa moja kuanza kwa mechi?
Hawa wanakuja kwa sababu wanajua jambo la Yanga ni jambo lao, kwa hiyo wanakuja kuiunga mkono klabu yao. Wakati ule tulipopita Kariakoo kuna paredi, hakuna mtu alilipwa, walikuja kwa sababu walikuja kuisupport klabu yao. Na hawa mashabiki ambao unawaona kina Godi Yanga wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu wanatambua klabu inahitaji watu.
Ndio. Ndio.
Ni kama wewe leo ufunge harusi alafu watu wasifike kwenye harusi yako, hata kama wakikutumia hela lakini wasifike kwenye eneo la harusi yako, bado kuna thamani inapungua, kwa sababu unapokuwa hapa hivi, sisi viongozi ambao tumeita watu wafike eneo hili, tunathamini kile ambacho mashabiki wanakifanya na wao wanathamini kile ambacho tunakiandaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki ni sawa na mtu ambaye amekuchangia harusi yako, inabidi afike kwenye harusi yako.
Unaweza kutoa simu pia kuzungumzia kikosi cha leo ambacho kimetoka.
Bwana, nimeona kikosi tayari kimekwisha kutoka, wanajeshi wetu ambao tayari watakwenda kutafuta alama tatu muhimu na kuweka historia.
Nimeona
Bwana Gamondi amecheza mara tatu na Al Ahly, mara moja akitoka sare, mara mbili alicheza na Platinum Stars ya pale nchini Afrika ya Kusini.
Ndio. Ndio.
Katika michezo yake miwili Platinum Stars, mmoja alishinda 2-1, ule wa marudiano kule Misri akapoteza kwa goli 2-0. Akaweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza kwa klabu ya South Africa kushinda dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya makocha ambao unatambua wamekuwa na ufanisi mkubwa.
Yeah.
Kikosi chake cha leo nimeona Diarra, Yao, Lomalisa, Jobu, Baka, Aucho, Musonda, Mudathiri, Gede, Aziz na Pacome.
Yeah. Jeshi lile lile.
Wengi walikuwa wanauliza Pacome.
Yupo.
On Yanga TV.